Tunachukua nafasi hii kumshukuru sana na kumpongeza Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa jitihada kubwa anazofanya kuwatumikia wananchi, kuwaondolea kero zao, lakini na jitihada anazofanya kuhakikisha wasaidizi wake wanapata urahisi wa kutekeleza majukumu yao na kuwatumikia vizuri zaidi wananchi. Mkoa wa Pwani tuna wilaya 7 na utaona hapa tumepata magari mawili, lakini tunawaheshimu wakuu wa wilaya 7. Magari mawili yameshafika na lingine tutalipata hivi karibuni, lakini na magari 4 tutapata kwa bajeti iliyoanza mwaka huu. Kwa hiyo imani yangu ni kwamba waheshimiwa wakuu wa wilaya wote 7 watapata magari ya kuwezesha kufanya majukumu yao. Lakini hata sisi katika ngazi ya mkoa, Mheshimiwa Rais pia ametuwezesha kupata fedha za kuweza kupata magari ambayo atatusaidia kutekeleza majukumu yetu. Nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais, lakini niwashukuru na kuwapongeza waheshimiwa wakuu wa wilaya ambao wameanza kupata na wengine magari yanakuja, na hii itawasaidia. Wanafanya kazi nzuri sana. Naamini kwa kupata magari haya kazi yao itakuwa imerahisishwa zaidi na itawezesha kuweza kuwafikia wananchi kwa urahisi zaidi na kuhakikisha kwamba matarajio ya wananchi kwa serikali yao na chama chao yanatekelezeka na yanakamilika vizuri.
Sasa kwa chombo hiki mimi nafikiri sasa hata nyumbani silali, kwa sababu nimeshapata chombo kizuri. Naweza kuwa nyumbani naenda kubadili nguo, naenda ni shina kwa shina, kata kwa kata, tawi kwa tawi, kuhakikisha kwamba wananchi nawafikia kwa urahisi mzuri sana na wapate huduma inayofaa. Nami niendelee kuambia kwamba wananchi wa Kisarawe, sasa ni muda wenu wa kupata huduma. Naweza nikasema ninaenda sasa na huduma inaitwa first class. Ile ilikuwa lashalasha, nilikuwa natumia pick up. Sasa niko kwenye chombo. Ina maana nitakuwa nasafiri vizuri, nafika, nitawapateni huduma na mtaendelea kupata fursa ya kusikilizwa haraka iwezekanavyo. Lakini jambo la msingi, kama mlivyoona kikao changu cha juzi, nilimpigia simu Mheshimiwa Waziri Aweso, na jana katibu mkuu wa DAWASA Mheshimiwa Mkama ameshaingia, yuko Kisarawe, na leo anapitia sehemu zote zenye changamoto ya maji, na kesho napokea mrejesho ni maeneo gani anapata maji na lini. Nimshukuru sana Mheshimiwa Aweso, amekuwa waziri wa mfano wa vitendo na amekuwa mkali kwa watu wazembe, lakini kusemea kwamba kuhakikisha wananchi wanapata maji. Na mimi nawahakikishia ndani ya mwaka huu watu wa Kisarawe watapata maji salama na mazuri, kwa sababu wataalamu wamekuja, wamekamilika na utaratibu unaendelea. Na kesho saa 2 asubuhi napokea mrejesho, maeneo yote ambayo hawana maji wapewe maji. Wapewe maji. Najua pesa zipo, Mheshimiwa Rais ametoa. Kwa hiyo tuendelee kuwa watulivu, mambo yanaenda vizuri sana. Asanteni sana na kupenda sana Mheshimiwa Rais. Mungu akubariki.
Niwaahidi tu kwamba kifaa hiki tutakitunza kwa sababu kinaenda kutusaidia sisi, lakini pia kuisaidia wilaya kwa ujumla.